Asante sana kwa majina, naitwa Joyce Rabieli Ndossi. Tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu ni msiba ambao umetusikitisha sana. Yaani kwa kweli ukiangalia umati wa watu ni jinsi ambavyo kila mmoja ameogopa hichi kitu. Labda nikiwa kama kiongozi wa wanawake wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, kwa kweli ni jinsi gani tutakapofanya kitu ambacho tunaweza tukakaa na hawa wanawake tukawa tunatoa semina mbalimbali kuhusu kama una shida yoyote kwenye moyo wako, ni lazima usimame, lazima uone kwamba ni wapi utatulia shida kuliko kuchukua hasira. Na mimi nimemfahamu huyu kijana, huyu Msele, nimemfahamu sana kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, napita pale dukani kwake mara kwa mara. Ni kaka alikuwa ni mpole, anaweza kukusikiliza, alikuwa anapambana, ukipita unakuta amevaa overall kubwa, lakini kumbe ni mtu ambaye ni wa maendeleo namna hii. Lakini kwa kweli sisi wamama tuombee watoto wetu sana. Inawezekana kwamba aliyepeleka habari akapeleka habari mbaya au akachochea. Mimi nilichokuwa nasema, wito wangu kwa wanawake, tujaribu kuangalia mambo sahihi ambayo ya kusema. Kama unamwangalia, mpime mtu huyu, namwambia nini, kwa sababu kuna wengine wanashindwa kuvumilia. Ni kweli inawezekana ikawa bahati mbaya, lakini ikawa makusudi au ikawaje, sisi hatuwezi kujua. Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Kwa kweli tumesikitisha. Na pia wito wangu kwa wanawake pale ulipo, niseme hata viongozi wako kwenye serikali za mtaa wajaribu kuangalia kama kuna mahali pana shida, basi waone jinsi ya kuwarejea. Na makanisa hivyo hivyo, tuombe wachungaji, maaskofu, dini zote zishirikiane kwa ajili ya kuangalia. Na pia semina ya maadili iwepo, semina ya maadili ya ndoa. Ndoa ni nini na kunatakiwa uvumilivu.
Kwa kweli msiba ni mkubwa.
Anza kwa majina yako.
Mimi naitwa Mwalimu Zenorina John Kisoka. Nafundisha shule ya jirani hapo inaitwa shule ya msingi Tumaini. Mimi ni mwalimu na naishi na jamii. Kwa kweli kitendo hiki kimetuumiza kwa sababu unajua hasira ni hasara. Hasira ni hasara kwa sababu inawezekana huyu mama kuna mtu alimwambia kitu, akachukua moja kwa moja akaenda kufanya kitu ambacho ni kibaya kabisa. Nasema ni kitu kibaya kwa sababu wewe kama mtu mzima unapaswa kwanza ufikirie, hivi ninachoenda kukifanya ni hasara au ni faida? Ni kweli mume wako akichukuliwa na mtu mwingine unaumia, lakini katika kuumia pia unapaswa uangalie, je, ninapoenda kufanya hichi kitendo kitanisaidia? Kitanisaidia mimi pamoja na familia nilionayo? Mama ana watoto wadogo. Mama sasa hivi yuko ndani, baba amefariki, tumemzika. Hawa watoto watakuwa katika mazingira gani? Mimi kama mwalimu nimeumia sana nikiangalia wale watoto, nimeumia kabisa, kwa sababu wale watoto walihitaji malezi ya baba na mama, bado ni wadogo sana. Sasa wale watoto mazingira yao ya kuishi bado yatakuwa ni magumu, ni magumu, ni magumu, ni magumu sana. Kwa hiyo sisi tunasema tu wanawake, pamoja na kwamba kuna mambo mengi yanayotuumiza, lakini utumie akili, utumie busara, uangalie unachoenda kukifanya, je, kina faida kwako na hiyo familia unayoishi nayo?
Mimi naitwa Samson Mkumbo, ni mkazi wa maeneo haya hapa hivi Katanini. Kweli ndugu Msele tunamfahamu sana, ni mtu ambaye kwa tunafanya naye kazi. Si mimi ni fundi. Sasa tulikuwa tukienda kununua vitu kwake. Mara ya mwisho nakumbuka alininunulia futi nikaenda kufanya kununua, kuna sehemu nilikuwa naenda kufanya ujenzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamfahamu, hanaga shida, ni mtu wa watu sana. Kwa hiyo taarifa za kifo chake kweli kimetuumiza mno sisi watu wa hapa. Hata sisi vijana tulivyosikia namna hii roho zimetuuma mno. Naamini hata wamama na wenyewe roho zimewauma sana. Hichi kitendo tumekikataa, tumekikemea kila mahali, hatujafurahishwa. Naamini kila mtu amekikemea sana. Tumesikitika mno kumpoteza mtu ambaye alikuwa bado ni kijana mdogo, tulikuwa tunamuhitaji na ni mtu ambaye alikuwa anatusaidia pia, tukimwomba ushauri anatushauri. Kwa hiyo ni mtu wetu wa karibu sana.